Jina mimi naitwa Hawa Idi, natokea mkoa wa Mara, kwa makazi niko Mji Mwema. Sasa huyu Haubi marehemu akaja kama anataka kusogea kwangu hivi, yule kijana akamfuata tena mara ya pili. Nikamwambia, wewe kwani una nini? Ondoka, unafanya nini hapa? Hebu ondoka bwana, unanieleza nini? Sasa huyu mwenye basikeli anamwambia huyu marehemu, unasema nini? Mimi movie hiyo naiangalia inavyokwenda mwanzo mpaka mwisho, nikiwa kama mama mzazi wa yule mwanangu. Sasa yule kijana akatoa kisu mara ya pili. Alipotoa kisu, sasa kwa maono yangu na mtizamo wangu, akafanya kama anafanya kama kumtishia. Unaona? Kumbe ile mimi ninavyoona kama kumtishia, kumbe yule mtoto akawa amezamilia, akamchoma mtoto wangu kisu, akamchomea mkono, kwa sababu alikuwa hajawasha, hata amemchomea mkono wa kushoto. Kumbe amemchoma kwenye moyo. Basi mimi nikainama, yule marehemu akasimama kama dakika 2, huyu mchomaji akainama tena, akamwangalia nyuma, kaangalia yule marehemu, mimi nikamwangalia yule mtoto marehemu. Nilivyomwangalia akayumba kile, kumbe ile baransi alivyorudi nyuma akapata atake atafute baransi, sijui anifuate mimi, akaanguka kama chuni ya mkaa ti, akaangukia kifudifudi.
Naitwa Saidi Juma Korongo, mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema. Jana nilipata taarifa nikiwa shamba kwamba kuna kijana wetu ambaye kidogo akili zake ikawa sio nzuri, amepigwa kisu hapa nyumbani kwake. Basi mimi nikampigia mjumbe wangu wa serikali ya mtaa, alisema yuko nyumbani, alikuja kwenye tukio. Mimi baadaye nimetoka shamba nikaja hapa nikakuta kweli ile kijana ameshafariki. Nikapiga simu polisi kata wetu, polisi akapigia polisi RPC, nilipompigia RPC akasema nishapata taarifa. Baadaye wamekuja wamechukua mwili wa marehemu wameenda nao hospitali. Mimi nilivyosikia kwamba kuna kijana mmoja huwa anatembeza tembeza nyama utumbo kwenye baskeli, alifika hapa kakake alikuwa ameoda nyama na alishamaliza. Sasa alioda nyama kwamba kesho amletee nyama, na baadaye yule kijana kwa sababu akili zake sio nzuri, huwa mara nyingi anakauchi, huyu muuza nyama akawa na msio bwana avae nguo anatuzalisha wanaume, ndio hapo walipokosana. Basi baada ya muda si ikatokea, kwa sababu hata mama na yule kakake ambaye aliweka oda ya nyama alikuwa kaingia ndani akawacha, akajua anaongea maongezi ya kawaida. Baadaye ndio akampiga kisu, wanatoka wanakuta yule mtu anakimbia. Basi wameshindwa kupata msaada wa karibu kumkamata.
Tunamtafuta mtu mmoja ambaye yeye amefanya mauaji, amemuua Aubi Abdul Ndozi ana miaka 38. Kidogo alikuwa na tatizo la afya ya akili kwa maeneo ya Mji Mwema, wilaya ya Morogoro. Yeye ametokea ugomvi baina yao, amemchoma kisu mwenzie. Basi kutokana na hivyo sasa akawa ameanguka na kupoteza damu nyingi na baadaye akawa amefariki. Bahati nzuri kwamba anafahamika, kwa hiyo sasa jeshi la polisi linachokifanya ni kufanya jitihada tu za kumtafuta ili aweze kukabiliana na mkono wa sheria.